Mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel yako pendwa Nyalusi Tutorial. Ndani ya dakika moja la ni kuonyesha jinsi ya kuhifadhi picha zako mtandaoni. So kitu cha kwanza nikwambie usiwe na wasiwasi kwa sababu picha hizi hazitaibiwa wala hakuna mtu yoyote ambaye atazijua wala kuziona zaidi yako. Kitu cha kwanza, ingia Play Store, nenda ka download, ka search inaitwa Google Photos. Hii hapa Google Photos. Kwa hiyo tunaenda kusearch tu pale Google Photos, uta download hii kitu. Kisha download Google Photos, ikishafunguka uta sign up na email yako, alafu utafanya settings zifuatazo.
So ukisha download utai open, ukisha open utaanza kuiseti settings zifuatazo. Cha kwanza utai allow, utaikubalia izisome picha zako. Utaigusa get started, utatafuta account ambayo wewe unaitaka wewe unaitumia. Unapiga next, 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 next. Kwa mfano kama mimi napenda ina backup kwenye account moja ya Nyalusi Power 2026. Kwa hiyo nitaenda kwenye hapa, nitagusa hapa Nyalusi Power 26, then baada hapo nitaenda sehemu ya settings. Hizi nasema nilipia cha nazo, naenda sehemu ya settings pale juu, utaenda chini pameandikwa photo settings hapa, gusa photo settings, alafu naenda kwenye backup hapa juu, backup to, unachagua account ambayo unataka ibakie. Mimi sitaki ibakie, nataka ibackup kwenye hii account ya pili yake. Then hapa chini original quality unaweza uka change mwenyewe. Alafu sasa ili ubackup hata kwa kutumia data za kawaida, kama una MB za kutosha siku zote, gusa hapa kwenye mobile data usage, gusa hapo, then waambie hivi backup videos over data, washa tu kama una data za kutosha, lakini backup videos over data. Alafu backup hapa chini kuna mobile data usage hapa hapa, gusa hapo mobile data. Alafu hapa maana yake anakuambia hivi, je, kama unatumia MB za kawaida unataka una backup kwa ukubwa gani? Wewe nenda huko chini, gusa sehemu imeandikwa unlimited hapa. Kwa hiyo maana yake picha yoyote ile ukipiga itajiupload yenyewe automatic kwenye Google, kwenye mtandao. Kwa hiyo unagusa hapa unlimited. Kisha gusa unlimited, itajisave. Kwa hiyo unarudi zako nyuma. Then baada ya hapo wewe ukipiga picha yoyote ile utaikuta imeshajisave kwenye Google Drive yako. Ni rahisi. Bwana, kuna ujanja mwingine mwingi ambao mimi nitakupatia. Sasa unaacha kusubscribe. Bye.